Na leo ni siku ya birthday ya mtoto wake Amara, na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye, tuzungumze tupate kufahamu vitu vingi, lakini pia kitu ambacho kimetufurahisha wengi ni kumuona mamako mzazi for the first time akihusika naye hapa.
Yeah. Wow. Yeah.
Pongezi kwanza kwenye hilo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tuwezesha tumefika hapa na bi mkubwa pia amekuja japokuwa kwa mbinde. Tukamwambia mama, hii lazima uende.
Okay.
Hata usiposimama na nini na nini, mambo ya kushana keki tutakufuata kwenye meza, utakula keki fresh.
Oh yeah.
Ndio maana hata kwenye keki amekuwa wa mwishoni kwa sababu ya special aliyokuwa nao.
Yeah.
Of course watu wengi pale, watu sio watu wengi, watu wote walikuja ni special, lakini ni mama yangu amenizaa mimi. Kwa hiyo imefaa awe special kwa sababu ni mama yangu, lakini pia nimefurahi familia yangu imekuja, amekuja mama yangu. Unajua mimi sikupata muda mzuri wa kuelezea vizuri kati ya waliokuja. Pale kuna baba yangu mdogo ambaye kula keki, yule ndo alinilea kwa sababu mimi sikuwa na baba. Yaani baba sikulelewa na baba.
Kulelewa na baba, yep.
Kwa hiyo nimelelewa na mama tu, mama naye majukumu mengi, nikakimbilia kwa mama yangu mdogo Salasala, ambaye ndo baba yangu mdogo. Yaani baba yangu mdogo ambaye kamua mama yangu mdogo. Kwa hiyo ndo harakati zangu za muziki kiukweli kweli zimeanzia pale.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa mara ya kwanza tumemwona mama. Wengi tulikuwa hatujaweka hii maanani kwamba mama atakuja kutokana na rumors ambazo zilikuwa ziko kwenye mitandao. Wengi walikuwa wakisema mama alikuwa hataki mahusiano yako wewe na Paula.
Yeah.
Wengine wakawa wanasema mama anamchukia Paula, wengine wakawa wanasema Paula anamchukia mama.
Yeah.
Maneno yalikuwa mengi, nadhani ulikuwa pia ukikutana nayo.
Yeah.
Baada ya kuwa ulikutana na maneno kama ulikuwa ukimwambia nini mama mpaka leo tumepata nafasi ya kumuona naye kuhusika hapa?
Hayakuwa maneno makubwa kiasi hiko, lakini zilikuwepo hizo story yaonekana na nini, lakini mimi niko proud na familia yangu na mama yangu kwa sababu amenizaa na ndo mtu amenikuza kwenye malezi mazuri mpaka sasa hivi niko hapa. Lakini yeye mwenyewe tu maisha ya mtandaoni anajua jinsi alivyo. Mimi mama yangu of course nimeweza kumtengenezea nyumba nzuri, anaishi vizuri, lakini bado kuna vile vitu, kuna yale maisha ya uswahilini, unaelewa vizuri, anayaishi kwa sababu ndio maisha yetu. So akianza kuwa kwenye kamera mbele kabisa sio maisha yake, unaelewa vizuri. Lakini namwambia mama, ndo ushazaa mtoto maarufu, so taratibu utazoea, unaelewa vizuri. Kwa hiyo nashukuru kama amekuwa muelewa, amekuja leo. Lakini mama yangu ana mahusiano mazuri sana na Paula, na Paula ndo ameandalia kila kitu mpaka amekuja hapa.
Okay.
Yeah, wadogo zangu walikuwepo hapa wengi, hawakupata nafasi ya kuonekana, walikuwepo wengi ya, lakini Paula ndo mpango mzima.
Okay. Okay.
Yeah.
Nimepata nafasi ya kuwaona wakiwa wanapiga umbea wakati wanacheza huko wanapiga umbea. Paula naye Shilawadu siku hizi.
Ehe.
Kweli wanapiga umbea mbele ya kamera.
No, mimi mwenyewe sasa hivi nimeanza kuwa mbea mbea.
Ah ah.
Nitafanyaje bwana, ndo mapenzi.
Ah?
Yeah, chakula hiyo chakula ya ubongo. Chakula ya ubongo ama Gen Z, hakuna eti mimi wakishua wote wana mambo ya umbea ndo mitikasi yao.
Yeah, ni kweli. Okay.
Na kwa sababu sio kitu kibaya, umbea wanaofanya sio umbea kugombanisha watu. Ni umbea kufuatilia nini kinatokea mjini, kuna story gani, nani katisha, nani kazingua, nani alipendeza. So ndo maisha yetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Marioo ni moja kati ya vijana ambao wametokea mtaani kabisa, ni maisha ya chini kabisa, kwenda kwenye ustaa na kujiheshimisha mitaa.
Yeah. Kweli. Naam.
Mwaka mmoja wa kumlea mtoto wako ulikuwaje kwa upande wako?
Mwaka mmoja ilikuwa ni experience fulani tofauti kwa sababu mimi nimetaka nikae na mtoto wangu mwenyewe, nione anavyokuwa, nijue changamoto ni nini, niweze kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo nimekuwa naye vizuri, nachomshukuru Mungu tu mtoto hakuwa hana changamoto za kuumwa. Japokuwa kuna zile za kibinadamu mara moja mara mbili anaumwa, tunampeleka hospitali, tuna nini. Hata kama sometimes tuko wenyewe, mtoto anaweza akaumwa usiku, Paula anaweza akagoogle akaangalia hii kuna reaction moja mbili tatu nini, tunajua kitu fulani, okay. Na tukienda hospitali inakuwa ni hivyo hivyo. Au labda okay sasa hivi labda amekaa kwenye AC, najua unaelewa vizuri, zima AC na nini na nini, vitu vingi tumeweza kujifunza wenyewe, na hiyo experience ya mtoto kumlea kutoka pale alipo mpaka mwaka mmoja imetutengeneza sana kwenye ubongo. Kwa hiyo yani imeweza kutufundisha maisha kwenye upande mwingine na upande tofauti tofauti kupitia hiyo malezi au makuzi ya mtoto wetu.
Ustaa kutokea mtaani mpaka huku ushuani, na unaendelea kutingisha East Africa na mataifa yote ambayo yanakusikiliza.
Naam.
Kwako unautunza kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba familia yako, mke wako mtarajiwa na we mwenyewe hamuingii kwenye skendo za ovyo ovyo?
Nilichokuja kugundua, unajua mtu hata kusahau ulipotoka au washikaji zako na nini, ukiwa maarufu unaamua tu. Ndio maana mimi leo hii nakukumbuka wewe. Usikuwa Kiwalani. Kuna DJ Gabi.
DJ Gabi.
Kule Gaza sijui wapi wapi. Na naambia washikaji zangu baada yule baza namjua kitambo, tulikuwa anakujaga kule tuna hustle na nini. So ukiweza kulitambua hilo, kukumbuka wapi umetoka, kuna vitu vingi unaweza yani unaweza ukawa na hiyo discipline ya kuishi vizuri na watu. Unaelewa vizuri. Huu maarufu umeniingia tu nimeuvaa. Sorry. Lakini mimi bado ni Omari, tena Omari Ali Mwanga, unaelewa? Yaani nikiingia kwenye jukwaa na nikiwa katika kazi nakuwa kama Marioo. Iko ndio kitu kikubwa tu kutambua kama sasa hivi microphone zimekuja, so nafaa kuwa Omari. Hapa niko na familia hapa hivi. Kwa hiyo nashukuru kwamba siku zinazozidi kwenda tunajifunza na tunaweza kuwa na discipline ya maisha, na kila tunazidi kuwa wakubwa tunazidi kuwa humble kwa sababu ndio maisha yanahitaji.
Wajomba tumeona wakishinikiza na kukusisitiza kwamba ndoa, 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 hakuna mtoto wa pili bila ndoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwako utayari wa ndoa ukoje?
Na niongezee hapo kwa Gabi.
Ongezea hapo. Naam.
Anasema katika tetesi tulizozipata kutoka kwa Juma Lokole, ni rafiki yangu wa karibu kidogo.
Yeah. Yeah.
Ndoa iko tayari na kwa matarajio mwezi wa 8 Marioo na Paula wanafunga pingu za maisha. Kwa Paula kubadilisha dini kuingia kwenye Uislamu.
Yeah.
Hicho ndio ambacho tumekisikia. Kuna ukweli pia kwenye hili?
Of course Juma Lokole yuko karibu na familia, so kuna muda akiwaambia kitu unamsikiliza, unamkubali, na kuna muda pia unajichekesha wewe mwenyewe.
Okay.
Lakini ni jambo la heri na naamini kwamba Mwenyezi Mungu anapotufanyia wepesi, mimi nitamuoa kwa sababu ni mwanamke mzuri, kanizalia mtoto mzuri, ananisikiliza. Kwa nini simuoe? Na naamini kwamba kuna heshima nyingine naipata zaidi kwa sababu ya namna ambavyo nimemtunza au naishi naye.
Okay.
So tutaoana.
Moja kati ya kitu ambacho
Tujichekeche, ngoja tujichekeche au tumwachie Juma Lokole kama alivyosema, na uhakika tuuweke hapo.
Sikuwepo wakati anaongea, kwa sikujua sura yake aliweka vipi. Nyinyi kwa sababu mlimuona, tafuteni namna ya kuliweka.
hata namna
Vipi kuhusiana na mkwe wako alivyokuwa akicheza mziki na mkwe wako wa zamani kwa maana ya Harmonize? Kuna ukweli kwamba penzi paja, kwa maana penzi limerudi kwa kuwa wewe ni ndugu kabisa wa ndani, labda unaweza kutupa zile za chini ya carpet ujuavyo wewe Marioo. Kuna penzi Kajala na Harmonize?
tusubiri. Gabi, subiri kwanza. Niliweke sawa hili.
Naomba nisubiri. Hebu liweke sawa.
Kwa mujibu wa Juma Lokole pia.
Yeah.
Juma ni mtashi wa maneno, na hilo unalifahamu. Amesema kuwa yeye ndio sababu ya Kajala na Harmonize kurudiana.
Yeah.
Lakini pia wewe ulikuwa chanzo cha kuwakutanisha, kwa maana mara nyingi Kajala alikuwa akija nyumbani kwako, Harmonize naye pia anakuja. Kwa maana alikuwa wanakuja kukufuata wewe. Kwa maana wewe ndio chanzo cha kuwakutanisha na zile sintofahamu, misunderstandings zilizokuwepo kati yao zikawa zimekatika. Pengine tuweke sawa hapo.
Kusema kweli nikizungumzia hilo nazungumza kitu cha mama mkwe wangu.
Yeah.
Kwa hiyo mama mkwe ni kama mama mkwe ni mama alomzaa mwanamke wangu, kama amenizaa mimi. So siwezi kuongelea kuhusu mahusiano ya mzazi wangu. Nitakuwa sina adabu, lakini mimi of course Konde ni mtu mzuri kwangu mimi na nimeshirikiana naye vizuri kwenye kazi na sasa hivi nampa heshima kama kaka. Ikitokea akarudi akaipambana na heshima yake nimwite mkwe, milango iko wazi kwa mimi.
Okay.
Sasa sijui kwa mama na mahusiano yake au inakuwaje. Sio kitu ambacho naweza kuwa 300% kukiongea, lakini nafurahi.
Neno lako kubwa kwa siku ya leo, neno lako kubwa kwa siku ya leo kwenye pati hii ambayo imejumuisha mastaa wengi, tumemwona wakina Irene Uwoya, wakina Jacqueline Wolper, tumewaona watu mbalimbali wenye majina makubwa.
Ni kweli walikuwa wakikutana nyumbani kwako?
Naam.
Lako kubwa ni lipi?
Mimi nawashukuru wote kwa sababu sio kwamba hawana kazi ya kufanya, lakini wameamua kuja kujitoa katika shughuli yetu, shughuli ya mtoto wetu. Ni kitu kikubwa, na huo ndo ndugu, huo ndo ndugu, huo ndo Tanzania na huo ndo uzalendo. Mimi nimefurahi kwa wote waliofika. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na nyie pia nawashukuru. Asanteni.
Bana.